MSN leo imepata nafasi ya kuzungumza na mchezaji wa zamani Emanuel Gabriel Mwakyusa, mshambuliaji wa timu ya Simba Sports Club na mshambuliaji pia wa timu ya taifa ya Taifa Stars. Kwa miaka hiyo, moja kati ya washambuliaji hodari ambao waliwahi kubarikiwa ama tuliwahi kuwashuhudia kwenye ardhi ya Tanzania. Leo ametupa maoni yake kuhusu namna ambavyo Simba pamoja na Young Africa wanaenenda kwenye michuano ya kimataifa. Ametoa maoni yake kuelekea raundi ya nne ya michuano ya CAF Champions League, kile ambacho anakiona na kile ambacho anaamini kinaweza kikatokea kwa timu zetu mbili, Simba na Young Africa. Habari za wakati huu mwalimu na mchezaji wa zamani na of course ni manager, una vyeo vingi sana kwenye mpira wa miguu.
Ni kweli. Nashukuru sana, ni nzuri, nashukuru.
Naam, tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa, Simba na Yanga zinaenda kucheza huko. Tukianzia kwa timu ya Simba ambayo itacheza siku ya Jumanne dhidi ya Wydad Casablanca. Nini ambacho umekiona kwenye michuano ya kimataifa kwa timu ya Simba Sports Club?
Ilianza vibaya, umeona, na sio kama imeanza vibaya basi haina nafasi, hapana, ina nafasi. Wanatakiwa wajipange, wajiandae vizuri. Mechi ya Jumanne ni muhimu kushinda, na ninaamini kwa walivyocheza kule hii mechi watashinda.
Na nini ambacho unaona kwa Simba kimekuwa bora kuliko na walivyoanza?
Sasa hivi wamerekebisha nyuma kidogo, nyuma wamekuwa vizuri, wanamaki vizuri, na katikati wanataka kutulia. Muhimu anatakiwa sasa na mwalimu aongeze mbele kidogo aweze kufunga.
Umezungumzia mbele, hilo ni eneo ambalo ulikuwa unacheza na ulifanya maajabu makubwa sana kwa zama zako. Simba wanakwama wapi kwenye hilo eneo?
Nashindwa kuelewa mpaka sasa, na ina wachezaji wanaweza kufunga, sielewi shida nini. Ni kwamba fitness au uwezo umeshuka au nini? Mpaka sasa sijajua. Wana wachezaji ambao wanaweza kufunga na wanaweza kucheza, sijajua tatizo ni nini mpaka sasa, ila nawaombea waweze kujipanga kwa huyu mwalimu mpya aliyekuja, waweze kurekebisha hayo yaliyokuwa yanatokea nyuma.
Kwa upande wa Simba tumemaliza. Tukienda kwenye upande wa Young Africa ambao tunawaona wameanza na wenyewe vibaya kama ambavyo Simba wameanza, nini ambacho nakiona kwao kwenye game zinazofuata?
Hata wao ni vile vile kama Simba, wameanza vibaya si sana, na wana nafasi ya kufanya vizuri. Si kwa kuwa eti mimi ni Simba niseme uongo, hapana. Yanga wana nafasi kubwa, tuna wenyewe kufanya vizuri. Muhimu mechi yao hii washinde, watakaa vizuri, na inayokuja nyingine wakishashinda safari imeisha. Tofauti na vile watu wanasema ah, hizi timu hazina nafasi, hamna. Wasikate tamaa wala hakuna. Yanga ana nafasi, Simba ana nafasi, ni kutulia kufanya vizuri mechi zao za kwanza za nyumbani.
Inaonekana kwamba Young Africa wana struggle sana kwenye kuweka mpira wavuni. Kwako wewe unalionaje?
Ni kweli, na ukiona mpaka kijana kama Mzize anategemewa kuanza, ujue pana shida, lakini sio mbaya. Ni kijana ambaye anakuja juu, anatakiwa apewe sapoti ya nguvu sana kwa nchi yetu, sababu ndio tegemeo kwa sasa. Kwa umri wake na anafanya vile, lazima tumpe sapoti kubwa sana. Yanga wanacheza vizuri, wanatakiwa wajipange mbele, wawe na utulivu, waweze kuwa wanafunga magoli mengi.
Miaka yenu washambuliaji mlionekana kuwa hatari sana. Nini ambacho kinawakwamisha washambuliaji wa kisasa?
Mimi nahisi ni mpira wa video mwingi umekuwa kwa sasa, mpira wa video mwingi sana, lakini wanatakiwa wafate mpira wa video, wafate mafundisho na wenyewe waweze kujiongeza, sababu sasa hivi ukiangalia mpira wanaona kama mwepesi, sio mwepesi, ila wanataka kucheza kimpira kivideo. Mtu akifanya mazoezi ajijui mwili wake, kuona hapa niko sawa, hapa siko sawa, niongeze nini, nipunguze nini. Kikubwa wajijue, wajiongeze, watafika mbali.